Kuna dalili nyingi sana sasa hivi ambazo zinaonyesha kwamba muziki wa Bongo Flava unalipa kwelikweli, na hizi dalili hauzipati pekee kutoka kwa wanamuziki wa kiume, unazipata vile vile kupitia kwa wasanii wa kike, na mmojawapo ni Nandy ambaye hivi karibuni kuonesha kwamba muziki unamlipa vilivyo, alimnunulia mpiga picha wake gari jipya kabisa. Lakini yeye pia amejipongeza kwa gari jipya hili ambalo hapo awali kuna video ambazo zilisambaa mtandaoni zikionyesha akiwa analichukua hilo gari, lakini hakuwa analiweka sana katika akaunti yake ya mitandao ya kijamii. Lakini leo kupitia akaunti yake ya Instagram ameweka picha ya gari hilo akiwa amesimama mbele ya gari hilo aina ya Land Cruiser Discovery, mbele ya gari la kijivu la kifahari linavutia kweli kweli, na ameandika tu kwamba Tuesday meeting na kuweka emoji ya kifurushi cha pesa Nandy Festival. Inaashiria kwamba huu ni mkutano ambao ni wa fedha. Yupo katika ziara ya festival yake ambayo ameipa jina lake Nandy, ambayo inazunguka katika mikoa kadhaa. Amekushaenda Sumbawanga, hivi karibuni alikuwa Bukoba, na kiukweli Nandy ameonyesha kwamba ni mwanamke ambaye anajituma na tunasema ni independent woman, kwa maana ya kuandaa show zake yeye mwenyewe. Na ndio maana unaona hivi kwamba maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kuweza kumiliki gari la kifahari kama hili. Kiukweli ni uthibitisho kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava unalipa, hasa kama una kipaji, lakini vile vile ukijituma vilivyo. Kazi nzuri sana na kiukweli inatia hamasa kwa mabinti wengine ambao wana nia ya kuingia katika muziki na hawajui waanzie wapi ama future ikoje. Kama ukikomaa na ukipata watu sahihi, bila shaka na wewe unaweza ukawa kama Nandy na wasanii wengine wa kike waliofanikiwa akiwemo Vanessa Mdee. Big up sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.